Ukisoma kwenye Old Testament, kwenye Agano la Kale, njoo nikusaidie kidogo. Njoo mwenye miwani kama mwenye miwani, shika mkono wangu. Alafu chukua kidole chako kikubwa kabisa weka kwenye sikio lako. Ndugu yako, nini kimetokea? Hilo sikio lako linafanyaga nini?
Napata shida kwenye sikio mara nyingi
For how long?
kutoka mwaka jana
Ulikuwa unasikia nini?
nakuwa nasikia kama kuna maumivu hapa.
Uliposhika mkono wangu ukaweka kwenye kidole chako, umesikia nini?
Nasikia I don't, sielewi kitu kinachotokea, ila most of the times nasikia kama mawimbi.
It is done, imeisha.
Thank you.
Kafurahie maisha. Haleluya. Kwenye Agano la Kale unaona uhuru wa kiibada haukuwepo, ulikuwa ni wa watu wachache ambao walikuwa wanaingia hekaluni. Sawa, eh? Na wakiingia hekaluni kunakuwa kuna pazia, sio? Lakini ukiangalia walikuwepo kuna watu wanaitwa waonaji ambao kazi yao ilikuwa ni kutoa nini? Maelekezo, watu waweze kusikia Mungu anataka nini. Unakuja kukutana na kesi ya Sauli ambako Sauli alikosa kitu kinachoitwa Urimu na Tumimu. Nitakuja kufundisha siku nyingine kwenye semina juu ya Urimu na nini na Tumimu. Sawa, eh? Maana yake Urimu ilikuwa inatoa taa, mwanga, na Tumimu ilikuwa inatoa mwelekeo, direction. Anaamua kwenda kwa mganga. Sawa, eh? Lakini unapokuja kukutana na kesi za ukombozi ni pale Yesu alipokuja duniani. Ukiwa haujakombolewa, kuna ufahamu juu ya haki yako kwenye maisha unakuwa hauna. You being a Christian, yani wewe tu kuwa Mkristo, una haki ambazo si za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kanisa tunahangaika kwa sababu mtu anauona mwanga kidogo anajiona ameshafika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anaona mwanga kidogo tu, matokeo machache sana, anajiona amefika. Sasa hapo shetani naye anazidi kufanyaje? Kumfunga. Kumbuka nimewaambia mara nyingi, avumiliaye mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Kwa nini? Vifungo siku zote ni vitu ambavyo vinakuwa vimeinuliwa kwenye maisha ya mtu ili mtu asipige hatua. Sasa nguvu ya kuweza kushinda vifungo Ni ufahamu wako unapokea nini? Watu wengi wana juhudi sana za kuomba, ila watu wengi hawana ufahamu na kile wanachokiomba. Mwambie jirani yako. Na ukijichunguza, mimi nakuachia swali hapa. Wewe ni shabiki wa maombi au wewe ni mkeleketwa wa ibada? Mwambie jirani yako, wewe ni shabiki wa maombi au mkeleketwa wa ibada? Ngoja nikwambie swali. Huyu mama hapa amesema mtoto wake anapiga kelele, si ndio? Unafikiri ningekuwa sina ufahamu, si ningeweza kupambana na mtoto tu hapa kupoteza muda bure? Lakini nimeenda moja kwa moja kwa nani? Kwamba hii kesi ilianzia mtoto akiwa wapi? Nimefundisha kwenye semina kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kazi ya kumponda nyoka nani? Kisigino. Kwa lugha nyingine, ili mtu aweze kukombolewa ni lazima moyo wake uwe na utayari wa ibada. Maana Yesu alimshinda shetani kwa ibada. Ndio maana mpaka dakika ya mwisho Yesu msalabani, Yesu alipolia kwa sauti kuu, haumuoni Yesu akilalamika kwenye msalaba. Haumuoni Yesu akipiga ombi pale wapi? Au Biblia yako inasemaje? Ila unachokiona kwa Yesu ni moyo wa ibada. My fellow Christians, no matter mbinguni utaenda, hata parapanda ikipigwa sasa hivi, lakini ogopa sana kufa ukiwa bado uko kwenye vifungo vikali. Unajua, unaweza ukamcheka yule mshikaji ambaye yuko mbinguni anatumikishwa. Unajua unaweza ukamcheka yule jamaa I'm telling you, unaweza ukamcheka kabisa. Yule jamaa unaweza ukamcheka kabisa. Lakini nakwambia kile ni kimojawapo ya kifungo kikali ambacho kilihakikisha yule jamaa anaishi maisha ya haki. Sawa eh? Yaani kifungo kili, unajua kuna maisha unaweza ukawa unaishi. Wewe yani unajua kuna kitu mimi nakitaga prison of hope. Mwambie jirani yako prison of hope. Yaani uko kwenye gereza afu bado unajipa matumaini. Biblia inasema hivi, kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Maana yake pasipo kumcha, na kumcha ni nini? Kumcha ni moyo wako kufungamanishwa, kuunganishwa na nani? Na Mungu, ndio ibada, sio? Ndipo maarifa yanakuja. You know, hii kitu ambacho kinaitwa power, nguvu za Mungu ni kwa ajili yetu. Lakini vifungo ndio vinasababishaga sasa tushindwe kuziona na kuziishi hizi nguvu za Mungu. Sababu mimi ya kukusimamishaga wewe muda mrefu upige jaramba uombe ni nini? Ninaelewa hivi, nguvu za Mungu wakati mwingine zinaendaga kwa mtu kuambukizwa. Wangapi kabla ya fagia fagia walikuwa hawezi kuomba muda mrefu, lakini baada ya kuwa kuja kwenye fagia fagia, zile taratibu ambazo Mungu anatupa za kuomba zimekujengea tabia ya kuomba muda mrefu. Nyosha mkono wako. Shusha mkono wako. Sasa hauwezi ukawa mwanaibada mzuri kama ndani yako hakuna maarifa. Mwambie jirani yako. Na hakuna maarifa yenye vurugu na yenye vita kama haya ya ukombozi. Hakuna maarifa yenye vurugu ambayo shetani anapambana nayo yasiingie kwa watu kama haya ya ukombozi. Kwa nini haya ya ukombozi? Kwa sababu ukombozi, nisikilize, Yesu alikuja kwa ajili ya reconciliation, kwa ajili ya kutupatanisha. Maana yake anapotupatanisha tunakombolewa. Maana yake, nisikilize, ukombozi unapofanyika kwenye maisha yako, ile nguvu yako wewe ya kupatanishwa na Mungu inazidi kuimarika kila siku. Aliyeko kwenye vifungo, kuwa na uhusiano stable na Mungu ni kazi.
Mwambie jirani yako ambaye ana vifungo, kuwa na uhusiano na Mungu wenye kuimarika hivi, ni kazi. Kuna mtu mmoja aliniambia siku moja, nilicheka sana. Alikuja kwenye fagia fagia. Kwa hiyo kama kwenye saa 3 hivi nikawa namdrop yeye aende kwake, mimi nielekee nyumbani kwangu. Kwenye gari alikuwa aliniangalia kama mara 3 hivi. Akaniambia, kaka, mimi ningekuwa na maisha kama ya kwako, zile vurugu za muda wote unaongea vile, mimi nisingeweza. Yaani ningekuwa na maisha robo kama ya kwako. Sasa hii kauli yake ilinifikirisha. Yaani akaniambia kaka. Unajua aliniita kaka mara 3. Akaniambia kaka, mimi ningekuwa na maisha kama ya kwako robo tu. Zile vurugu za kupiga namna ile, mimi tu ambaye nilikuwa naitikia pale visigino vinauma, nimechoka. Wewe je? Yaani pale ambako tunaona shughuli inaisha, hey, ndio kwanza tunaona naendelea tena. Akaniambia wala mimi ningekuwa na maisha yako robo. Akaniambia hata nusu siyataki, robo. Alinifikirisha sana. Sasa nikasema huyu ndo niamini maneno yake, sasa siku ameshika ndo niamini maneno yake. Nikamwambia I'm not serving God because of anything else. I'm serving God because I love to serve God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema atakayevumilia paka. Ndio maana wewe, yani masuala ya kuahidiana yale, mtu hana kitu alafu akuahidi maneno kede kede. Au hujawahi kushika milioni 10, ngoja siku ukishika milioni 10 sasa ndio nitaona ile commitment yako itakuwa bado ya kuwahi kanisani na kusafisha nini kanisa. Niwape siri, Mungu anaheshimu sana mtu mwenye consistency kuliko kitu chochote. Sasa sijui Kiswahili kizuri ni kipi hapo. Yaani mtu ambaye kama leo anaamini kwa Mungu katika moja, kesho ataendelea kuamini katika moja. Yaani ataendelea kuamini, kukaa kwake kwa matarajio, kukaa kwake kwa Bwana. Kwa kitu ambacho shetani anapenda kukitumia ni nguvu ya vifungo kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naonaga kanisani hapa kuna watu nilikuwa napishana nao kila siku asubuhi kwenye vyoo kule wanasafisha. Siku hizi siwaoni. Ukimwona unasikia baba, ule muda Mungu alionipa umeisha. Sasa najiuliza, umeishaje? Mbona kipindi kile? Praise the Lord. Kwa hiyo kazi ya kifungo ni kumzuia mtu katika hatua za upatanisho na Mungu wake. Na kama umegundua siku zote kwenye safari yako ya kufunguliwa, kuna saa ukikazana sana mambo yanakaa shwari. Sasa ile shwari inayotokea hapo, sasa usipokuwa makini, ulikuwa unatafuta ada za watoto wa shule ukapata ada na nyongeza. Sasa usipokuwa makini ukalizika hapo, ulikuwa na juhudi ya kufunga ukaacha kufunga. Ulikuwa na juhudi ukakutana na mwenzako akamwambia, mimi na neema bwana, mimi sifungagi sana. Na unasikia neno lake, huyu ana neema afungagi sana. Kumbe kila mtu ana njia yake ya tofauti ya kukaa na nani. I'm telling you, even in the Bible kuna watu walijaribiwa katika vifungo vyao kwa majibu ya muda mfupi. Nimesemaje wapendwa? Yaani kuna mtu yani shetani anaelewa kabisa. Kumbuka kuna saa ni conversation ya Mungu na shetani, na shetani waga anaruhusiwa na Mungu aje kwako. Ukienda Palestina na Israel wanatenganishwa na kaukuta, lakini Muisrael aliyeko huku hawezi kuingia wapi? Palestina. Kwa hiyo hiyo kampuni lazima ihakikishe kama hizi za wale wanaotembeza watu Israel. Unapoingia tu Israel, yani Palestina, wanakuandikia kwamba tuombee juu ya uhuru wetu, our freedom. Sawa eh? Lakini Ni nchi ambayo inapaka barozi kwenye nchi nyingine, lakini bado kuna kifungo ambacho anacho. Sawa, eh? Hata ukizunguka hapa Tanzania wana ofisi zao za kibarozi, wana high commissioner wao. Lakini nchi ambao wanakuambia unapoingia kule Palestina, wanakuambia ombea amani ya nini? Na kila sehemu askari na silaha. Kila sehemu askari na silaha. Kila sehemu. Huko ndiko kuna nani? Kuna sehemu ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu huko Palestina huko. Kila mahali. Sasa imagine hawa wana kiongozi wao, lakini kuna aina ya uhuru ambao hawana. Kwa hiyo wanahakikisha lazima wajihami kwa kuweka vikosi ambavyo viko active kila saa. Pamoja wamepambana. Ukiangalia Palestina wana free tax nyingi sana, wana free tax kodi, wana exemption nyingi sana, wana exemption nyingi sana. Lakini kuna uhuru ambao bado wanautafuta. Sababu wanaamini wakiwa hawana huo uhuru ni rahisi kwao kuangushwa. Sasa unapokuwa karibu sana na Mungu wako, huku ukiwa kwenye mapambano ya ukombozi, unapata faida ya nguvu za Mungu kukaa kwa wingi sana kwako. Nguvu za Mungu lazima ujue chaneli yako ya kupata nguvu ya Mungu za Mungu ni zipi. Lazima ujue njia yako ni ipi. Mwambie jirani yako, you have to know the method. Lazima ujue ni njia ipi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ulishekuwaza aliyekufunga wewe, yani mpaka mtu akakufunga kwenye kifungo au madhabahu ya kwenu ikakufunga. Hivi ulishekuwaza wao walikuwa wanafikiria nini? Alafu tuna na maombi yako ya kula kucha, katika jina la Yesu. Sitakufa maskini mimi, sitakufa katika jina la Yesu. Mimi nitajenga. Wewe utajenga kwa mate? Mimi katika jina la Yesu. Mimi hivi. Katika jina la Yesu. Mimi hivi. No. No way. Nakwambia leo hii shetani ni halisi. Yaani lidude linaloitwa shetani nilipo na nilihalisi. Tusome mtumishi.
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmel, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Watumishi wa Bwana, wajoli wa Bwana. Eliya alifanyaje? Alifanyaje?
Akasujudu.
Alisujudu. Unajua ni kwa kusujudu maana yake alipiga magoti hivi, sawa? Akabend. Hii kichwa ikashika wapi? Sawa? Na maandiko anasema alipanda. Yaani imagine amesikia tu sauti ya nini? Akapanda paka wapi? Deliverance ni maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huyu Eliya, sawa eh? Ameisikia sauti ya mvua, hajaiona mvua, amesikia nini? Anachukua gharama ya kupanda mlimani. Watu wengi hawako tayari kulipa gharama. Mwambie jirani yako, uko tayari kulipa gharama? Watumishi, haya mambo kuna siku nyingine utaamka usiku hata kuomba hujisikii. Mimi nawaambia kabisa, hii safari sio nyepesi. Hii safari kwa nataka uone gharama. Hauwezi ukapata a word of prayer. Hauwezi ukapata neno la ombi. Kuna ombi na neno la maombi. Tofautisha hivi vitu. Hauwezi ukavipata vitu hivi kama haujakubali kulipa gharama. Kukaa hivi na hili joto ni gharama mojawapo. Of course ni wajibu wako. Lakini nini? Endelea.
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea, akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba.
Imagine anaambiwa nenda. Yaani imagine umeomba kwa habari ya ndoa, Alafu mtumishi anakuambia tayari hiyo. Alafu unakwea. Hamna kitu. Umeomba kwa habari ya biashara, you go there empty, hamna kitu. Endelea.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Ahabu, tandika, ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kama mawingu ya upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini, akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Alafu tena kule Yakobo, maandiko yanasema Eliya alikuwa mwanadamu na akaomba kwa bidii. Hapa hapo. Akaomba kwa nini? Akaomba kwa bidii. Na mvua iliyokuwa imezuiliwa kwa muda gani?
3.
Ikafanyaje?
Ikanyesha
Ikanyesha. Sasa ukisoma hapa tu Yakobo, unaweza kufikiri ni alikuwa tu anaomba kawaida kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo, mvua hivi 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 hivi. Kumbuka katika ile nchi palikuwepo pana utawala, na utawala wenyewe ulikuwa uko kinyume na nani? Na Eliya. Maana yake kama palikuwepo na utawala, kumbuka Waefeso wanasemaje? Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini na nyama. Anazungumzia juu ya falme na mamlaka. Sawa? Maana yake Eliya katika kushindana na falme na mamlaka, Eliya alipewa sauti kwa ajili ya nchi. Eliya alipewa sauti kwa ajili ya taifa. Ndio maana aliweza kuzuia nini?
mvua.
Mvua isinyeshe, sio? Lakini angalia, kuzuia mvua. Nataka tufocus hapa. Mvua kunyesha. Nataka tufocus kwenye mvua. Tuangalie kwenye mvua kunyesha. Lakini Eliya akaomba kwa muda wa miaka 3, ile mvua ikanyesha. Maana yake kila siku alikuwa anaomba, kila siku. Nisikilize, kule Karmeli alikoenda hakwenda tu ile siku ya mwisho. Maana yake ilikuwa ni kila siku akitaka kuomba anapanda kwenye mlima. Maana yake alikuwa tu, yani kuna maombi ya kuomba mahali popote Mungu anakusikia, lakini kuna maombi ambayo ni lazima upande mahali panapoitwa patakatifu patakatifu. Hapo ndio mahali pa ibada. Hapo ni eneo ambalo ndani ya moyo wako unafika. Ni saa ambayo unaomba mpaka unaona kabisa Mungu huyu hapa, naye Mungu anakupa kitu. Eliya alikuwa anapanda kwenye mlima Karmeli, alikuwa anapanda patakatifu patakatifu. Maana yake mwili pia ulikuwa unachoka. Kumbuka hapa alikuwa anapanda mlima. Achana mlima wako wewe ukifunga. Nimefunga niko mlimani. Achana huo mlima. Amna, nimefunga niko wapi? Achana huo mlima wako unatembea kwenye gari au kwenye pikipiki, au kwenye barabara. Huyu mwanaume alikuwa anafunga, alafu fikiria anapanda wapi? Mlimani. Fikiria hata alipohisi kuna dalili ya mvua, bado pia alirudi kwa nani? Kwa nani? Sasa fikiria wewe ukihisiki kwamba hii dili imetiki, hii ngoma imekaa sawa, unarudi tena mlimani kutafuta kwamba kujua hii ni ngoma ya dalili au ni mkono kama wa mtu au nasubiria saba. Na huu ndio muda ambao mashambulizi mengi, nisikilize, hakuna shambulizi ambalo waga linainuka la nguvu za giza la kifungo ambalo halipo kwako. Nisikilize, kuna shambulizi limekaa tu kwenye maisha yako linasubiria siku utakapotafuta upenyo wa kuanza kushika milioni 10. Kuna shambulizi limekaa tu kwenye maisha yako ambayo linasubiria tu siku utakayoanza sasa kuanza maandalizi ya kuolewa kwako. Kuna shambulizi tu limekaa kwenye maisha yako linasubiria tu siku ambayo unatakiwa upandishwe cheo au utafute kazi ambayo ina cheo fulani. Kila hatua ina shambulizi lake. Kwa Eliya hakupuuzia katikati ya kuona wingu limebadilika, bado aliendelea kukaza, bado aliendelea kuwa na juhudi. Kuomba miaka 3.5 sio kitu kidogo kidogo. Kuna mtu nilikuwa naomba naye, Mimi katika kitu ambacho siwezi watu wapendwa kudanganya. Sasa kudanganya napata faida gani? Baba, hatuoni kitu. Nikamwambia mwanangu, ningola ningesema hapa tuendelee kuomba. Unavonilazimisha, unanilazimisha niingie kwenye dhambi ya uongo na mimi sijaitwa kudanganya. Basi akaona mimi sijaitwa kikamilifu, akahamia kwingine sasa. Basi kule alikohamia kwingine sasa, si mimi sikawa simuoni. Baada ya muda akarudi. Nikamwambia baba, mambo ndio magumu zaidi. Nikamwambia mwanangu, haya mambo ni kama vile daktari. Kila daktari amepewa eneo lake la kutibu. Kwa hiyo kama kila daktari amepewa eneo lake la kutibu, mimi hata ukinikurupusha saa ngapi, ninajua kesi yako. Kwa hiyo ninajua kwamba hapa tumetumia kila aina ya method. Kwa hiyo hapa ni 1, 2, 3. Unaona, kaja analia paka kwikwi. Nikamwambia don't worry, let's forget about the past. Tukaanza kwa juhudi tena mpaka ule mlango ambao Mungu alituahidi ukafunguka, akaingia ndani yake. Leo anafurahia mema ya nchi. Hapa kwenye bidii hapa kuna mashambulizi makubwa sana kuliko mwanzoni. Mwambie jirani yako. Na ngoja nikwambie kitu, raha ya Mungu ni hii. Kwenye kila hatua anayokupitisha kuna nguvu zake anaziwekeza ndani yako. Ndio mimi siamini kwamba Mungu anitajirishe alafu tu kinywa cha mtu out from nowhere akije kinishushe. Subutu. Yaani kama sijakwepa mchakato. Yaani nimepitia mchakato wote mpendwa. Uje unishushe, utaanguka wewe. Kwa nini? Kwa sababu sijakwepa, yani ile bidii na juhudi nimeiweka. Ongeaje, mwambie jirani, muulize jirani yako, wewe unafiligi wapi sasa? Mimi nawapaga mfano hapa. Nilikuwaga nafunga mpaka macho yanaingia ndani. Hii yellow inapanda juu. Alafu naenda kwenye seminar, nikitegemea nikaenda kwenye seminar fire itatembea kupita kawaida. Na kuhakikishia naenda kwenye ile seminar, napiga maneno yote unayojua wewe. Kwa imani na kwa kiwango cha ufahamu nilichokuwa nacho kwa kipindi hicho. Hamna chochote. Yaani ile picha niliyokuwa nayo ndani hata kidogo haitokei. Haitokei, haitokei. Unarudi huku unatamani siku hiyo hata usisali tena. Unatamani hata usisali tena. Na unatamani hiyo siku ndio ingekuwa hata ndio mwisho siku ya hiyo semina. Lakini nalo nasema hata nikinyamaza ile picha inanitesa. Na siku zote kinachofunguaga njia ni nini kilichopo ndani yako. Unajua Mungu hayumbishwi na wingi wa maneno yako. Mungu kinachomtesa na kumsumbua juu ya maisha yako ni ile picha ulionayo wewe juu yake yeye kufanya kwenye maisha yako. Bwana paka hapo. Sasa siku moja nikamlilia sana. Nikaenda kwenye ibada. Nilipoenda kwenye ibada, nataka nikufundishe juu ya huyu Mungu. Ile nimeshika tu. Sasa nahangaika, naabudisha watu muda mrefu, nahangaika nini? Kuna ujumbe nimeuandika mule kwenye notebook yangu. Mungu, lakini ndani moyo unakataa. Moyo unakataa. Nikaanza kuongea hivi, kala piga story. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu, nikiwa naongea, naona watu wanalipuka nguvu za giza. Watu wanalipuka nguvu za giza. Nakwambia hivi, nilihangaika mimi, unafunga na kuomba, hakuna kinachotokea. Natoka naenda Ifata, nasema labda sasa sijui chochote, sijui protocol, labda nitamuona mtume na nabii, hata nimwambie mbona mimi naomba havitokei. Lakini kwa level yangu, na who knows me? Na ananijua? Nani ananijua? John Sembatwa, who knows me? Kwetu hakuna mchungaji, kwetu hakuna mtumishi. Ila mimi kila nikikaa picha Nikikaa na wenzangu nawaambia na kitu kinanitesa. Ninawaambia hapana, achana madigrii haya, haya yapo. Haya nitakuwa nayo. Mungu kuwa halisi kwenye maisha. Hiki ndicho kinachonitesa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wewe kipi kinakutesa ndani yako? Hivi unajua mimi kujua nguvu ya maombi ya rehema, unajua nilipatia wapi? Yaani nguvu ya maombi ya rehema nilipatia wapi? Nikiwa nalia kwa Mungu, Mungu, mbona watu nawaombea wanafunguliwa lakini si kwa kiwango kile. Mungu, nitakaa kwenye ile level tu ya kudili na Maimuna na Makata mpaka lini? Mungu, kuna kitu kinaitwa mizimu, naitaka hii. Siku moja sitasahau. Nina ibada kesho yake. Kwa hiyo nilipanga usiku ule nikeshe nikimuomba. Niliweka alarm, sikuamka. Nimeamka kumekucha. Jua limetoka. I was so frustrated kwamba hapa nafanyaje? Lakini ndani Mungu huyu, ndani yangu picha inanitesa. Picha inanitesa. Kumbuka mimi sijamtumikia Mungu sababu sina kitu cha kufanya. Ni picha, yani muone Mungu akiwa halisi. Na sisi enzi zetu ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mimi sinakuja kukufundisha hivi, hata kama kuna kijana hapo aga anakasika injili, watu wakimuita mtumishi, akina mimi nilivyo hivi, naye anasema kumbe inawezekana. Wewe mimi sijaanzia hapa. Sasa hiyo siku sitaisahau. Nikaenda nikiwa nafundisha, Mungu akaniambia nataka toba. Sasa na mimi namwambia ndio nini? Mimi najua watu wanaokoka, kwa nikaita watu waokoke. Baada ya hapo akaniambia nataka rehema. Sasa ndio nikaanza kukumbuka vifungo mbalimbali vya kwenye Biblia juu ya rehema. Sitaisahau hiyo siku, sitaisahau kwenye maisha yangu. Nikamwambia watu simameni. Sasa wasimame. Mimi sina utaratibu upi wa kutamkisha watu muda mrefu, maana rehema inahitaji kutamkisha watu muda mrefu. Kumbuka nimekwambia kila kitu kina levels. Kwa level yangu ya kipindi kile ni lazima niandae wingu la rehema kwa muda mrefu. Kumbuka ndio mara ya kwanza. Kwa nikamwambia watu simama. Hapo ni moyo wangu na Mungu. Wengine hawajui nini kinachoendelea. Nimeloa tape tepe. Sijui inaanzia wapi. Nikakumbuka tu Mungu upatiliza wana na uovu wa baba zao. Kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne. Nikakumbuka mahali kwingine panasemaje? Mwana wa haramu asiingie mkononi mwa Bwana mpaka vizazi vingapi? 10. Kwa nikacheza na namba ngapi hizo? Hii ya kwanza nilokuambia na hii ya pili. Nikamwambia simameni. Mungu wangu, kwa mara ya kwanza nilishuhudia tu kwenye rehema. Yaani niko sentensi sio ya tatu ya nne. Viti mabenchi, kumbuka ni mabenchi ya Kiluteri yale. Yanavutwa namna hii, vurugu kila mahali. Mimi sasa sikuyumbishwa na zile vurugu. Kumbuka kwenye moyo wangu naogopa, maana ndo mara ya kwanza. Lakini siwezi kuonesha watu kwamba ndio mara ya kwanza. Siwezi kuonesha nini watu. Mungu wangu, nilikuwa kijana mdogo. Nilikuwa kijana kadogo nimekonda. Kumbuka mifungo mingi haina hesabu. Sawa eh? Na kila level ina utukufu wake. Sasa hivi hapa hata nikifunga 100 uso wangu haupauki. Mwambie jirani yako kila kiwango la nini na utukufu wake. Mimi nakufundisha mambo ambayo nimeyaishi. Sawa, ndio maana sasa hivi ukifunga ukipauka, wewe funga na kupauka tu. Kuna siku utafunga 100, wala atakayejua umefunga ni yule ambaye labda mnakulaga wote breakfast. Sawa, sawa wapendwa? Sawa wapendwa? Tunakwenda mpaka hapo. Sasa nikaanza kwa damu ya Yesu. Sasa ninataka kuhama. Unajua mimi nikisikia kelele za mapepo kama vile inakuwa, yani yule mtu ambaye upupu Yaani sasa unazisikia kwa upupu ndio unazidi yani. Nasema tu Baba rehemu, watakase, waoshe, waoshe. Ijapokuwa maandiko yanaanza kuja sasa. Sasa unafikiria maandiko yangekuja wapi kama ningekuwa sina bidii siku za nyuma kusoma Biblia? Sasa paka hasa nao chini. Nikasema leo sasa hapa. Tukapiga rehema siku hiyo, sikukemea. Sikukemea chochote. Nilirudi. Kumbuka wakati naenda moyo wangu ulikuwa umeumia sana kwamba Mungu, sijaamka usiku ku. Kwa hiyo Mungu ananifundisha, ananiambia una hazina yako ya kutosha huku ambayo kwa bidii ambayo umekuwa nayo mbele ya uso wangu mimi nimekutunzia, nenda kafanye kazi. Hiyo ndio faida ya kuwa na bidii na juhudi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sio kwamba eti tulikuwa tuna YouTube labda nimemsikia mtumishi fulani anaongoza maombi kwamba katika amna, yani maneno baada ya maneno. Nikaenda baadaye Mungu akaniambia, kwa nafasi nilokupa utaanza kuwa unatangaza tu msamaha. Mimi nausikiza msamaha wako, watu wanafunguliwa. Ndio maana ukiona ninakuja hapa sijaanza na maombi ya rehema. No, in my spirit tayari ashaniambia tamka kitu fulani kwa ajili yako, mimi nitarehemu. Ndivyo Mungu hafanyavyo kazi. Sasa kama hauna bidii na maarifa, wewe utavukaje? Fikiria sasa, fikiria labda, fikiria. Umelala usiku, mbwa akatokea anapambana kung'ata mkono wako wa kushoto. Hauna maarifa juu ya mbwa, wewe utakemea mbwa. Lakini mimi nitakwambiaje? Mimi mwenye maarifa nitakwambia kataa roho ya kuishi maisha ya mabaki. Unaona mpaka hapo? Lakini kwa kuwa wewe hujui, utaanza tu mbwa unakemea. Kumbe yule mbwa paka amekuja kukushika hapa, ana haki na uhalali. Kumbuka maneno ya yule mwanamke akasemaje? Chakula cha watoto unawapaje nani? Mbwa. Kwa lugha nyingine, watoto wana haki ya urithi. Sasa urithi wa watoto utawapaje watu baki? Mwambie jirani yako. Sasa wapendwa, utayapata hayo kwa kulala kwenye godoro? You won't get them. Huwezi. Nimekupa tu mfano hapa. Kumbuka leo nakwambia hivi, watu wengi wameanguka kwa kukosa bidii, sio kwa kutokwenda kanisani. Sababu kuna saa unapigwa kwenye vita, unaenda kanisani kama gereza tu. Kwenda kama nani? Kama nini? Kama nani? Gereza. Nikaenda mahali kwingine, nikajua ndio staili hii, Mungu tu anarehemu anashuka wewe. Nikaenda nikapiga rehema kimya. Nikarudi tena, nimechukia kweli kweli. Nikarudi nimechukia. Siku hii niling'atwa na mbu wengi sana. Nilikuwa na hasira. Kwa Mungu, mbona bahatisha sasa? Na mimi kiasia sipendi maisha ya kubahatisha. Maisha ya kubahatisha yanatesa sana. I'm telling you. Kumbe amenifungulia picha, hajanikabidhi bado. Anataka niwekeze bidii ili anikabidhi. Ndio tabia ya Mungu. Kuna milango waga inafunguka, sio kwamba waga anaifunga, hapana. Anaiweka reserve. Ushaenda mahali ukaambiwa reserved area, kwamba ile eneo ni la watu maalum, sawa eh? Sawa, nimewambia mwaka huu mjitahidi mmeme na tukatoka out. Sawa watumishi eh? Nimewaambia wote hapa mnachangiaga misiba, mnachangiaga na harusi na kitchen party. Wengine mnachangiaga paka matambiko. Nimekwambiaje mwaka huu sasa kama unachangiaga laki, sikufundishi tabia mbaya, changie 70,000. Sawa eh? 30 unaweka wapi? Pembeni. Na wewe siku ukienda hotelini ujifunze kwamba kuna reserved nini? Sawa watumishi wa Bwana. Wewe jamani, unajua Disemba unaenda wapi? Kilimanjaro. Sawa eh? Tafuta anaokatisha tiketi. Mwambie mimi naomba tiketi ya tarehe fulani Disemba, ila kila mwezi nakupa 30,000. Sawa eh? Nakwambiaje utapanda ndege bila shuruti. Wewe kila siku na kidia 1 tu kidia 1 tu kidia 1 kweli. Jamani, ngoja niwaambie kitu. Kuna mambo hayaji kwako paka uyatishe. Wewe sema tu mtumishi angejua mimi nadaiwa ada za watoto. Nisikilize, kusomesha nayo sio ajali, ni mpango, mtumishi wa Bwana. Hizi za misiba misiba tu hizi, siku hizi kuna kosta za usiku na dalia, tunaenda unazika moshi unafanyaje? Unarudi. Disemba.
Wewe kila mwaka tu watu wanaambia nashukia pale imo. Unawaambia ndege yangu inafika wapi? Inafika saa, unawatajia na muda kabisa, maana kukuroga hawawezi hapa. Kwamba ndege yangu inafika saa ngapi? Ndege yangu inafika muda fulani. Kwa hiyo nyumbani nitakuwa nimefika muda fulani. Yaani ukiwa unapanda pale unaambia bandikeni kabisa, anzeni kuwasha kuni mpaka ndizi zimeiva. Nishafika. Bidii ipi? Mungu, ninachangiaga sana vitu fulani, naanza kuvipunguza, nataka niingie kwenye kiwango hiki. Praise the Lord. Jipende mtumishi, jithamini. Hauwezi ukaona thamani ya Mungu kama wewe binafsi haujaiona thamani ya uhai aliyokupa. Nakwambiaje, kuna vitu Mungu anaviweka reserve, alafu anasubiria sasa bidii yako na juhudi yako ili akukabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Na nisikilize, hakuna maarifa ya Mungu ya wewe kutoka kwenye shughuli yoyote inayokusumbua kama ufahamu wako umefungwa. Na kazi ya ibada ni kuangusha nguvu ambazo zimeshikilia nini? Ufahamu. Nimekupa mfano hapa. Wewe umelala usiku ukaota mbwa amekung'ata kwenye mkono wako wa kushoto. Ukiamka na kuanza kukemea pasipo kujua kwamba, hebu nisomee hiyo scripture.
Ila mara mwanamke ambaye binti yake yu na pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila lake ni Misirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Haya sasa, anapozungumza kwa habari ya chakula, maana yake unajua kabisa kwamba hapa ni kwa habari ya baraka, ni kwa habari ya fedha. Ingekuwa ni mkono wa kulia tungesema umepigwa kwenye mauti. Ni mkono gani? Na nimekupa mfano, umeota mkono wa kushoto. Maana yake roho ya mbwa ina tabia ya kusababisha uishi maisha ya mabaki. Moja, maisha ya mabaki. Ngoja nikupe mfano wangu mwingine. Kuna siku nilikuwa namwombea mtu. Huyu mtu kila akija nikimwombea hakuna kinachotokea kwenye maisha yake. Ndio kwanza hali yake inazidi kuwa mbaya. Moyo wangu ulikuwa unagafilika sana sana, sababu ndani yangu mimi na picha ya yeye kufanyaje, kufunguliwa. Siku moja katikati ya kumwombea, sawa, katikati ya kumwombea, Mungu akaniambia chukua chumvi. Sasa chumvi ya nini tena hapa? Kwa hiyo nikatafuta chumvi, nikaitisha chumvi. Mungu akaniambia mwambie chumvi aikanyage. Na nilipomwambia tu akanyage chumvi, alilipuka. Yaani nakwambia alilipuka. Kile tu yani kila kipiga ngumi kwangu haiji kwa sababu mimi namzuia in the mighty name of Jesus Christ. Lakini vurugu yake ilotokea. Lakini huyu sikumwombea siku moja. Ni bidii na juhudi ikasababisha ndani yangu nikaisikia sauti, hipi, tafuta chumvi. Nikapata mgonjwa mwingine. Huyu kila kienda kuchoma sindano ni milioni 2.5. Na kwa mwezi anachoma 2. Sasa akawa anakuja tunaomba. Mimi namwambia hivi, mimi naamini kwa bali ya uzima wako. Yeye anaambia mchungaji, mimi hapa natumia tu imani yako. Siku hiyo amekuja. Kumbuka kuna mlango wake mmoja wa ufahamu ndio ulikuwa na shida. Na itokea ghafla tu. Kwa hiyo yeye anaamini kwa habari ya Mungu kufungua, mume wake aamini kwa habari ya hiyo, mume wake anaamini kwa habari ya nini? Ya hospitali. Na yule jamaa ashaye kunipigiaga simu akanitukana, yani kuna watu wana changamoto duniani hapa. Yeye jamaa alinipa matusi ya nguoni. Kesho yake mke wake huyo hapo tena ofisini.
Dada, ukiwa una ghadhabu unamwambia sitaki shida na nani? Na nani? Kumbe alikuwa haendi kuchoma ile sindano. Kwa hiyo siku hiyo jamaa ameenda ofisini kwa mke wake, wacha nimchukue nimpeleke kwa nguvu. Akakuta yuko kwenye nini? Alafu ndo siku ambayo alifunguliwa. Unapiga makofi. Mimi ndo siku nilotokana kupita kawaida. Yaani ndo siku jamaa alinitukana. Yaani alinitukana yule jamaa. Hawa wakati mwingine wanasema jamaa, mimi kama Mungu ni naye. Yaani kama ukiwa mtumishi, ukiwa mtumishi unapenda utumishi, muombe Mungu akupe upako sana na akupe uwezo sana. Yaani kuna maana ndio kuna sababu takudeta, lakini Mungu. Yaani jamaa alinipa maneno. Anakuja kunitafuta kuomba samahani. Tayari santuka. Anakuja kuniomba samahani, amefukuzwa kazi ili arudishwe kazini. Alinitukana. Mtu hata hawazi kwamba mimi namuombea hapa, yani siku ile anatoa milioni ngapi nimekwambia? Mimi tunaishiwa kuambiwa Mungu akubariki mtumishi. Mtu anaondoka saa. Na matusi juu. Lakini mimi nilikuwa nafanya kwa bidii na juhudi. Leo nataka nikufundishe hii. Kwa Mungu siku zote, kama amekuhakikishia utaolewa, wewe shika tu kauli, nitaolewa. Kwa maana hiyo kauli paka mwisho, kwa bidii na kwa juhudi. Kwa sababu ukipata mifano yangu miwili, mimi sikufundishwa hivi kwamba ombesha mtu hivi, hapana. Ni magoti na machozi na bidii na juhudi na kumaanisha nini katikati ya kumaanisha na juhudi. Kuna siku Mungu sitasahau, Mungu alinisemesha kitu. Na huu mfano nishai kuutoa. Aliponisemesha kitu, sisi wengine bwana tumepitia mengi. Nikafungulia Wapo Radio, nikasikia mkutano, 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 wapi? Kitunda Mwanagati. Basi kabidi niende Kitunda kwa mara ya kwanza toka dunia iumbwe, nikakanyaga wapi? Kitunda, si Mwanagati, si kwa kaburi si la Simba nani nani sijui nini. Panaitwaje? Wapi?
Simba.
Ewa. Nikaenda. Nimeshuka. Nyie kutokuwa na hela ni shida. Nilitembea kwa mguu. Kumbe nilishukia sio ile lini, nilitembea kwa mguu kwa ngondi. Nikafika mapema pale. Nikapanga panga viti. Ndani yangu wito unapiga kelele. Wito unapiga kelele. Njia sioni. Nimehubiri vijijini nimemaliza. Njia sioni. Mungu, huku niliko ni sahihi? Nani nimeweka makaratasi ya chuo? Kila kazi nayotafuta haipatikani. Kwa nikawa tu kila wiki nambebea ndugu yangu anaitwa Hamisi dawa zake Kariakoo Samiro, nampelekea dukani kwake. Nabeba kwenye kichwa namna hii. Nilipofika kule, aliyepangwa amtafsirie mhubiri akawa amechelewa. Sasa yule ni Mungu alimpiga stop order barabarani achelewe kwa ajili yangu. Mahesabu ya Mungu ni ajabu. Kwa tumefika pale, na kwenye maisha ukiwa mzembe ndio hivyo, nikajichanganya na wapendwa pale. Nikajichanganya nani? Na wapendwa. Kwa hiyo nilichanganya na wapendwa, nikatamka neno moja la kizungu. Kwa akajua jamaa kizungu kipo. Wewe fika tu mahali kakaa kizembezembe, hela hauna, mipango hauna, jichanganye. Kwa hiyo nikafika, nikajichanganya na wapendwa pale. Haleluya, mimi pamoja sijui kucheza, acha tu. Sasa baadaye nikaitwa pembeni. Mchungaji anakuja, nikaenda. Akaniambia, mhubiri amefika kwenye gari. Na vijana wangu wameniambia unaweza kututafsiria. Sikusema hapana, watumishi.
Nikasema hamna shida, niko vizuri kabisa. Yule mhubiri alikuwa Mganda, akapanda hapa, anasema tu Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Sasa unafikiri nikaanza pa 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 shaka wala na kuonesha faida ya kuwa na mtaji wa juhudi na nini? Juhudi na nini? Na bidii. Alafu nikwambie kitu, siku zote ukiwa kwenye pressure hauwezi kuomba. Nirudie tena. Ukiwa kwenye pressure huwezi kufanyaje? Huwezi kufanyaje? Huwezi kuomba. Ukiwa kwenye pressure huwezi kufanyaje? Huwezi kuomba. Mhubiri akaanza praise the Lord, na mimi nasema praise the Lord, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale watu wanajua kabisa kwamba huyu ni mkalimani maalum wapi? Mhubiri akasema, akapiga maneno kama machache pale, afu akaniangalia. Akasema my brother. Ukiona mtu anakuita my brother, not young man, my brother, ni heshima. Unajua wenzetu hawa wa Kenya wakikwambia my brother, manake anamaanisha ndugu yangu. Wewe huku unasema kaka, wao wanasema ndugu yangu. Akasema Mungu amekuita. Mimi nachelewa kwani? Hapo nishapiga magoti, nimeshika viatu vyake. Nimeacha hata kutafsiri tena. Sichelewagi kabisa. Hayo mambo sifanyagi makosa. Wapendwa, sifanyagi nini? Kumbuka yule sio mbongo, ni anaondoka wapi? Maana yake ananitambulisha katika anga. Alafu ananitambulishia pembezoni mwa mji. Kitunda kwani ni mjini? Atuwe wa kweli wapendwa. Kitunda ni pembezoni mwa lakini ni karibu na wapi? Na airport. Kwa ni pembezoni mwa mji lakini kuna lango la wapi? Nakwambia dakika 20 alikuwa na speak in tongue baada ya kuniambia ile statement. Akamwambia, Pastor, I don't need any interpreter apart from this international preacher. Wapendwa, wapendwa, wakati naenda kwenye ule mkutano nilikuwa na 2800 mfukoni. Nikapanda mbegu. Kumbuka nilibarabara nauli. Alafu nikaambiwa sitakuwa naenda straight. Nitakuwa natoka Tabata naenda kwenye hoteli aliyofikia yule bwana, alafu na msafara tunaenda Kitunda Mwanagati. Lakini ni juhudi na bidii. Ikaniambia sikiliza, wapo radio. Kwa niliposikiliza nikasikia kuna mkutano. Na ule mkutano ilibidi nipande mlima Karmel, maana mimi nakaa Tabata na kule ni Kitunda. Wapendwa, hamnaga mambo mepesi mepesi kwenye kutafuta Mungu. Mungu hutumia vitu na watu, lakini na wewe pia lazima uwe na juhudi na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ule mkutano siku ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano, wapo radio wakawa live. Kwa nikasikika. Watu wananipigia, Sembatwa, tumekusikia ukitambulishwa. Nawaambia Bwana ameniita. Bwana amefanyaje? Biblia inasema njia za Mungu hazichunguziki. Leo nimetaka kukutia moyo kwamba ongeza juhudi na bidii. Mwambie jirani yako, ongeza juhudi na bidii. Ngoja nikupe mfano. Kwani ninapokuja hapa na kusema in the mighty name of Jesus Christ, naziattack zile spirit so quick. Wapendwa, sikulala na kuamka ni juhudi na bidii. Na bado sijafika. Kila siku nalia kama mtoto mchanga na kuomboleza kwa huyu Mungu. Sasa wewe tu ulikuwa ushikagi milioni, sasa hivi unashika milioni 2. Umeanza kurudi nyuma. Unasema ya Jumamosi pastor naye anaongeaga muda mrefu. Sasa nikaongelee wapi? Yaani wewe kabla ukiwa hauna kitu ulikuwa unapenda kweli niongee muda mrefu uelewe. Sasa hivi yani pastor anaongea muda mrefu. Sasa nikaongelee wapi mtumishi? Mtumishi wa Bwana nikaongelee wapi? Pastor naye anatuombesha muda mrefu. Wewe basi wewe tuache sisi tuendelee kuomba kwa juhudi na bidii kwa muda mrefu. Maana katika kuomba kwa juhudi na bidii ndio tunaona nini? Matokeo. Na faida ya kuomba kwa muda mrefu, na kuwa na juhudi na bidii, unajitengenezea kinga ya kiroho endelevu. Mwambie jirani yako. Unajua mwili wako wewe unatakiwa ujipambanie, sio? Na unaposhindwa kujipambania unapata madhara, sio? Tena sana kimambo ya kiroho. Naambiaje? Hii ni piga wa garagaza. Aombaye dakika 5 na akae na anaikaa kwenye uwepo wa Mungu kwa muda mrefu kwa ajili ya nguvu za Mungu, ni tofauti na dakika 5. Achaneni kutiana moyo. Na eti mimi Mungu wangu, naombaga kidogo tu ananisikia. Mungu yupi? Huyu ambaye wewe na Elia nani aliitwa? Yaani wewe na Elia. Wewe na nani? Nimewafundisha juzi kwenye semina kwa habari ya Ezekieli. Hivi unafikiri Ezekieli paka Mungu anampa vision? Mungu anamdescribe kerubi. Unafikiri ilikuwa dakika 3? Tulienda Israel si lini, mwaka gani ulienda Israel? Eti faida ilikuwa mwaka gani tulienda Israel? Nishasahau. Mwaka juzi?
23.
23 eh? Ngoja niongee na askofu mwaka huu. Tunabidi tuende Israeli tena jamani. Imagine in a invitation wana cover all the bills, lakini nawaambia nipeni muda. Ungekuwa wewe. Sasa wapendwa, hizo ni juhudi na bidii za kulichukua ramani la dunia na kulikanyaga huku nikilia, Mungu tanua hema yangu, miguu yangu ikanyage kila mahali. Praise the Lord. Praise the Lord. Na ni safari ndefu hiyo, tunaenda mpaka Roma. Sijui Uturuki, ni ndefu, inavutia. Lakini nimwambia ngoja kwanza nisikie Bwana anasema nini. Nataka kufundisha leo, juhudi zako umeziacha wapi? Bidii zako umeziacha wapi? Haleluya. Haleluya. Mimi kuna siku niliitiwa, unafikiri kwa nini nakuwaga mkali wakati wa maombezi? Kuna siku niliitiwa mtoto, nimeweka tu mkono hivi akazimia. Mama yake nafikiri anakuelewa hapo tena. Lisaa la kwanza mtoto kimya, la pili kimya, la tatu nikasikia baba mtu anapiga simu, nikasema leo naenda kulala Central leo. Ndio baadaye likanijia lile andiko la kwamba na kwa pumzi yake jeshi la malaika likaumbika. Nikachukua pumzi yangu nikampulizia kwenye sikio, nikaona kimya. Ya pili, ya tatu akapiga chafya, akasema tunatoka. Nikasema Mungu wangu umenilumia leo. Nikaishia kuimba tu Mungu amen. Yaani alipokaa sana nikamwambia Mungu awabariki, nikawakaaga muda huo huo. The ministry journey is the ministry. Ndio nikaelewa kwamba kumbe pumzi, kwa nikisemaga hivi vuta pumzi mimi naelewa. Wapendwa, haya mambo ya shikagi shikagi tu. Mungu mwenyewe alishusha mana kwa sababu yaani Israeli waliposhushiwa mana, walishushiwa jangwani, lakini ulikuwa ni mtego wao. Mambo ya haraka haraka ni mazuri, lakini weka juhudi na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikiwa Ulaya kwa mara ya kwanza, sasa tukapita mahali nikaona makochi mazuri yako nje. Nikamuuliza yule mwenyeji wangu, hao wanafanya usafi wa nyumba? Akaniambia hapana, hao wanayatoa, alafu kuna watu wanakuja wale watu wa council wa mji wanabeba, wanaenda kufanyaje? Nikasema kumbe ndo anakuja kuuzwa kwetu mtumba eh? Au tunadanganyana kwamba ya mtumba anakaa muda mrefu. Unao ni maskini tu. Mimi kuna rafiki yangu nilikuwa ngoma naye kila siku, ana hela lakini leo maskini namtesa. Ananunua friji used. Ukienda kwake ukiomba maji ya kunywa unapewa ya moto. Ah, ndugu vipi? Ah, friji linasumbua, nasubiri fundi aje aweke compressor. Ah. Ni mambo ya nini haya? Mabaki wangapi wanaelewa mpaka hapo? Hivi unajua roho ya, kumbuka mbwa nguvu yake ipo kwenye kuattract. Ndio maana mbwa anazalisha kitu kinachoitwa rust.
Spirit. Kuna watu wanajua tamaa yao kila siku kwenye maisha yao ni mabaki tu. Yaani ukisikia, yani unashangaa unaenda kuuziwa kiwanja kina mgogoro, ni shida hiyo. Roho ya nini hiyo? Yaani watu wamegombana huko, unasukumiziwa nani? Alafu unaingia tena kwenye kesi ya nini? Ya mgogoro. Alafu ndo umekichanga mwenyewe milioni 20 sasa hiyo. Yaani unadhulumiwa, unalaani paka. Unajua siku moja nilikuwa China. Unasema inaitwaje kule? Ah, baba nanitoka. Ah. Kwenye soko la simu used. Kumenitoka. Kumenitoka. Sasa kuna duka moja liko inauza vifaa fulani vya umeme hivi. Original. Sasa kamuuliza nilikuwa naye, akamwambia, mbona kule unaingia Afrika watu wengi mno? Akasema, kule ndo zinaingia, unauza simu second. Zinapigwa na nini? Na maboksi. Nikaenda kule kushuhudia kule. Nikakuta pia tuna wauzaji wetu wengine ambao tunaona hawajiposti kila siku na wamejaa kule. Nikasema, God Almighty tusaidie. Sasa nikawaza mtu ambaye anajichanga hela yake. Kumbuka hii roho ya mabaki inakupeleka mahali ambako unaweza ukaona kitu ni kipya, kumbe sio kipya. Mwambie jirani yako. Hii roho inakupeleka mahali ambako wanakwambia sasa tuanze na mshahara wa milioni 1. Alafu baada ya provision miezi 3 tunakuongeza. Kumbe umeingizwa kwenye mtego wa roho ya nini? Inapita ule muda uliokuambia hamna nyongeza yoyote. Unasema tu, kuna siku watanikumbuka tu. Lini? Tuweke juhudi na bidii. Amen.
Hesabu 12 mstari wa 13. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu na kusihi sana.
Angalia Musa, ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema mponye sasa. Wangapi wanasikia mpaka hapo? Mponye. Maana yake Musa alikuwa amekusudia kitu kufanyika muda huo huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo haumuoni Musa akimuomba Mungu aponye. Maandiko yanasema akamwambia Mungu ponya sasa. So ninapokuja kwenye maombi ya leo, my assignment ni kuambia maisha ya mabaki kwenye maisha yako ambayo yanazuia juhudi zako na bidii kwenye kutafuta Mungu ya kuachie sasa. Leo we speak about the issue of now. Mwambie jirani yako now now. Mwambie sasa. Sasa. Chukua sadaka.